Zaidi ya wanariadha 800 kutoka mikoa mbalimbali nchini wameshiriki mbio za hisani zilizofanyika jijini Arusha kwa lengo la kuchangia matibabu ya watoto wanaozaliwa na midomo wazi. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa hiyo.
Wanariadha kutoka mikoa mbalimbali nchini wakishiriki mbio za hisani kuchangia matibabu ya watoto wanaozaliwa midomo wazi ama midomo sungura yaliyoanzia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kuzunguka viunga vya jiji la Arusha. Mratibu wa mbio hizo kutoka taasisi ya Same Qualities, Dr. Peter Mabula, amesema ameamua kutumia mchezo wa riadha ili kufanikisha matibabu hayo, hali ambayo imeleta mwitikio mkubwa.
Wamekimbia kilomita 21, wamekimbia kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 kwa ajili ya watoto na wale wazee kama mimi. Kwa hiyo mbio kwa tathmini ya awali kabisa imekuwa na mafanikio, lakini kikubwa zaidi sio wingi tu wa watu, ni wingi wa watu ili kuweza kupeleka ujumbe kwa watu ambao walengwa ni watoto wenye midomo wazi ambao sisi tunawasaidia katika nchi hii ya Tanzania.
Dr. Mabula anaongeza kuwa licha ya kufanikiwa kufikisha ujumbe kupitia riadha, ameiomba jamii kutowaficha watoto wenye changamoto hiyo.
Tutaendelea kuhamasisha umma uweze kuwatoa hawa watoto waweze kupatikana katika vituo vyetu ambako tuna hospitali nyingi washirika hapa nchini. Tuna hospitali ya Haydom mkoani Manyara, tuna hospitali ya Dodoma ya rufaa ya mkoa, tuna hospitali ya Malolo kule Tabora, tuna TPC Moshi, tuna hospitali ya Kahama ya wilaya, tuna hospitali ya SDA Pasiansi Mwanza na zingine nyingi. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wajitokeze katika hospitali hizo waweze kuwafikisha watoto hao. Ukiona ukiwa na mtoto au jirani yako ana mtoto wa namna hiyo au mtu mzima mwenye mdomo sungura hajawahi kushughulikiwa, tunawaalika wote na kuhamasisha waweze kujitokeza ili tuweze kuwasaidia. Na matibabu haya ni bure. Kwa hiyo hatuchaji kitu chochote. Kwa hiyo mtu asidanganywe kwamba kuna kulipa. Watu wote wakija, sisi tunawapatia matibabu bure kabisa.
Katibu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha, Alfredo Shahanga, anasema pamoja na kufana kwa mbio hizo, kuna haja ya kuwashirikisha wanariadha wa kimataifa.
Ikiwezekana mwakani waweze basi hata kufanya ili iwe elite kwa ajili ya wale wachezaji wetu wa kimataifa waweze kushiriki. Itakuwa vizuri zaidi kama watafanya pia iweze kuwa na elite kwa ajili ya wanariadha wetu hawa ambao ni wa kimataifa.
Baadhi ya washiriki wamezungumzia mbio hizo.
Nafikiri ni fursa pia kwa watu wengine na wadau wa michezo kuwa wanashiriki kwenye matamasha kama haya ambayo yanakuwa zaidi yanalenga kusaidia jamii.
Nimejisikia vizuri kushiriki kwenye mbio hizi ili kuwasaidia watoto wenye midomo wazi, watoto wenzetu.
Mbali kama huwezi kukimbia, pia unaweza pia ukaweza kutoa kama contribution ili kuweza kuwafadhili watoto kama hao.
Washindi katika mbio hizo wamepata zawadi mbalimbali zikiwemo medali na vikombe, ambapo mratibu wa mbio hizo amesema baada ya zoezi hilo kukamilika tarehe 16 mwaka huu wataanza kutoa huduma ya matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Kigoma ya Maweni. Diu Kimwasimwiko, Star TV, Arusha.